Na kitabu cha Mwanzo pia kinajaribu kutuelewesha kwamba mwanadamu anapojiuliza ametoka wapi, mwisho wa siku ataishia kwa Mungu. Hivyo Mungu anakuwa ndio mwanzo na chanzo cha kila kitu. Kwa hata kitabu chenyewe jina lake limebeba jibu la yale ambayo mwanadamu anajiuliza. Kwa kinajibu mwanzo, asili ya vitu vyote. Na asili ya vitu vyote ni nini? Ni Mungu. Kwa linamuonesha Mungu kama muumbaji. Mungu muumba. Ndani ya kitabu cha Mwanzo pia tunakutana na ujumbe au dhamira ya ule ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, na kwamba hakuna kitu ambacho kipo ambacho hakikutoka kwa Mungu, isipokuwa pia kinajibu swali, je, sasa haya mahangaiko ya mwanadamu yametoka wapi? Yalikuwepo tangu mwanzo kwenye mpango wa Mungu? Hivi aliyemuumba mwanadamu alimuumba mwanadamu ateseke, ahangaike? Kwa kitabu cha Mwanzo pia kinaonesha kwamba kuna dhambi. Asili ya dhambi ni nini? Na dhambi ndio imekuja imevuruga ule utaratibu na mpango mzuri wa Mungu. Kwa tunaposoma kitabu cha Mwanzo tunakutana na ukuu, uweza wa Mungu, lakini pia na uumbaji ambapo mwanadamu ameumbwa na Mungu, ila ameumbwa pamoja na viumbe wengine vinavyoonekana na visivyoonekana. Na uumbaji huu tangu ile sura zile za mwanzoni tunaona anakabidhiwa mwanadamu. Mwanadamu anayekabidhiwa anaambiwa sasa nenda karatibu. Ni kama kumwakilisha nani? Mungu, si ndio? Kwa niaba ya Mungu uumbaji upo mikononi mwako. Anapewa mamlaka. Kwamba mamlaka haya ya kuendeleza uumbaji, zaeni mkaongezeke, lakini vitu vyote umekabidhiwa wewe, isipokuwa vile ambavyo vimewekewa masharti. Mungu amesema hii usiguse. Kwa hiyo mwanadamu pia anaonyeshwa kwamba kuna mipaka. Mwanadamu kuna mahali unaenda na kuna mahali upaswi kufika. Kwa kitabu cha Mwanzo kinajaribu kuonesha kumbe tangu mwanzo tumepewa utaratibu mzuri, tumepewa uhuru ndiyo, lakini mwanadamu una mipaka, yani sio kila kitu. Na ukitii ile mipaka, ukijua sasa mpaka wangu ni hapa na hutaki kupitiliza, ukijaribu kupitiliza unaangamia. Ndo matokeo ya ile dhambi ya kwanza, matokeo ya Babeli, mnara wa Babeli, matokeo ya Nuhu walioambiwa sasa mkiingia kwenye safina mtafanya nini? Mtapona. Msipoingia kwenye safina mtafanya nini? Mtaangamia. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Mwanzo au waandishi wa kitabu cha Mwanzo pia wanataka watuoneshe habari za utii, uaminifu kwa Mungu. Tunaposhindwa kuwa watii na waaminifu, tunaangamia. Na ni habari ambayo inapaswa iendelee kwa wakati wote mwanadamu yupo katika ulimwengu huu, kwamba ili mambo yetu yaende vizuri, hata historia inatuonesha, hata hadithi zinatuonesha kwamba mwanadamu anapokosa utii, anapokosa kuwa mwaminifu, wanatoa sasa mifano kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba mwanadamu anapotea, anaangamia, na yeye ndiyo aliyesababisha dhambi kwa kukosa utii, kwa kukosa uaminifu. Sasa kitabu cha Mwanzo.
Pia ni kama kinatupa picha ya kinachokuja mbeleni, kwamba mwanadamu ameangamia, lakini hataachwa hivi hivi apotee. Mungu atajaribu, atamtafuta mwanadamu, atamtafuta amuokoe katika dhambi. Jina la Adamu na jina la mke wa Adamu, mke wa Adamu anaitwa nani? Eva, Hawa. Ndio mke wake nani? Adamu. Kwa kupitia Adamu tunaona kwanza kwamba mpango wa Mungu kwa ajili ya kuendeleza uumbaji lazima kuwe na mahusiano mazuri ya mwanamume na mwana. Aliwaumba mtu mume na mtu. Kwa hiyo hata ndoa Mungu ndiye aliyeratibu, ndiye aliyeanzisha kwa ajili ya mwanadamu. Sasa Adamu anapoendelea tunafundishwa mazuri, lakini kwa Adamu pia tunapata na tunapokea yale mabaya. Agano Jipya litakuja kutuonesha ikifanya rejea. Kuna rejea nyingi kutoka katika Agano Jipya zinazorejea tu katika kitabu cha Mwanzo. Hatujafika kwenye manabii. Kitabu cha Mwanzo rejea. Hata Yesu anasema, kwani hapo mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Alikusudia tangu mwanzo kwamba mtu mume na mtu mke watawaacha baba na mama, nao hawatakuwa wangapi? Bali mwili mmoja. Waendeleze. Tunakutana na Kaini, tunakutana na habari sasa za vizazi vinaanza kutajwa. Huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, na ni kuonesha namna walivyoendeleza ule uumbaji. Agano Jipya litakuja kufanya rejea pia na kutuonesha kwamba kwa sababu Adamu wa kwanza ameanguka, ametuletea dhambi, na katika mpango wa Mungu anamtafuta amuokoe. Kwa hiyo Masiha anakuja kama Adamu wa pili, kwamba tangu mwanzo alimtaka mwanadamu aishi katika uaminifu, katika utii. Adamu wa pili ni mwaminifu, ni mtiifu. Anasema nimekuja kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Baba. Nimekuja kufanya mapenzi ya Baba. Kwa yale ayafanyayo Baba, aliyoniagiza Baba, anayafanya yote. Kwa hiyo anakuwa ni Adamu wa pili. Na kutokana na utii, kutokana na uaminifu huu, anaweza kumkomboa na anashinda dhambi. Kwa hiyo ushindi wa dhambi tayari tunauona unatokana na uaminifu na utii. Nuhu anapowaingiza watu kwenye safina, anawaalika, anawalazimisha. Anawalazimisha? Si ni hiari, eh? Kwa hiyo pia ni kielelezo cha namna ambavyo Kristo hatawalazimisha watu kuja kwake. Lakini pia Kristo ndiye chanzo cha kanisa. Sasa kanisa linapata picha hiyo tangu huku kitabu cha Mwanzo kwa picha ya safina. Halo? Safina. Safina tunaelewana, chombo kile alichotengeneza, boti lile lililotengenezwa. Kwa hiyo ni mfano wa kanisa. Sasa walioalikwa wamealikwa, waliokubali, waliotii ile sauti, si waliingia? Walipona, si ndio? Walipona. Kwa ambao wanaingia kwenye kanisa, ambao watabaki waaminifu kwenye kanisa, wataangamia? Watapona. Watapona. Kwa hiyo hata haya tunayoyaona katika Agano Jipya na hata baada Ya mafunuo, tuseme kitabu cha mwisho kufungwa kwenye kanuni. Sasa vitabu hivi vimekamilika. Huu ndio ufunuo, wasaidie wanakanisa waliomo ndani ya kanisa kuujua ukweli, kuupokea ukweli, kuutii ukweli, kubaki katika uaminifu katika neno la nani? La Mungu. Watapona, wataokoka, watabaki salama. Huo ndio ujumbe ambao waandishi wa kitabu cha Mwanzo wanataka tuone. Sasa mwanzoni tulizungumzia kuhusu uvuvio, si ndio? Uvuvio ni nguvu ya nani? Roho Mtakatifu aliyewaangaza waandishi, aliyewaangaza wale waliotafakari na kuandika. Sasa wao kwa sababu walivuviwa na Roho Mtakatifu, walioyaandika yanazungumzia ukweli kumhusu Mungu na ukweli kuhusu maendeleo ya mwanadamu. Tunaelewana hapo eh? Kila kilichovuviwa na Roho Mtakatifu kikaandikwa, na kimeandikwa ili kiwe kumbukumbu. Walioandika walishakufa, lakini yule ambaye ndiye chanzo kabisa amekufa, yupo. Mwanzoni tulisema ni kama peni mkononi mwa nani? Mwa Mungu.